Hebu andika mambo haya. Madhara ya mazoea. Madhara inamaanisha hatari za kuwa na roho ya kuzoea. Number 1, kujua historia ya mchungaji wako. Yaani kwa njia nyingine unajua udhaifu wa mchungaji wako, au ndugu yao, au wazazi wao, au dada yao, au watu wa kwao. Kumbe pastor bantu bamu, kumbe pastor ndugu yake ni mlevi. Hiyo peke yake inaweza zuia muujiza wako. Kumbe fanyaga hii biashara, hiyo peke yake inazuia muujiza wa Mungu. Naomba kwa jina la Yesu upofushwe macho ya kujua mambo ya siri ya mchungaji wako, maana itafanya usiwahi pokea kile ambacho unastahili kupokea. Sema haleluya. Naomba tu Mungu akupofushe macho ya kiroho, maana hizo zitafanya ukue nini? Wengine ni wale ambao wamefika karibu na mke wa mchungaji. Kupitia kumkaribia unajua udhaifu wake. Hiyo peke yake inafanya unazuia muujiza wako. Sisi tumeitwa kama baraka mbele zenu. Sema amina. Tumeitwa kama baraka mbele zenu. Tafadhali ninakuomba, kama inawezekana usikae karibu na mchungaji. Tafadhali ninakuomba, kama inawezekana usikae karibu na mtumishi wa Mungu. Lakini ujue kukaa karibu na mtumishi wa Mungu ni neema kubwa sana. Sema amina. Lakini kama unaona kitakufanya usipokee muujiza, kaa kando sana na mtumishi wa Mungu. Kaa mbali. Say amen. Nasema ukae mbali karibu na mtumishi wa Mungu kama inawezekana, ndio upokee kile Mungu amekupatia. Unajua kuna mtu kwa Biblia anaitwa nani? Musa. Musa alikuwa na dada yake anaitwa Miriam, alikuwa na ndugu yake anaitwa Harun. Walifanya nini Miriam na Harun? Kwa sababu ya kujua udhaifu ya mchungaji ambaye anaitwa Musa, walienda kuongea. Akasema sasa huyu mtu ambaye ana udhaifu, huyu mtu ambaye ana kigugumizi, hata Mungu kwani si uwezi tutumia sisi? Bwana asifiwe. Kupitia hiyo Miriam alipigwa na nini? Wengine wanasema stroke, wengine wanasema ukoma. Ukoma inaitwaje kwa Kizungu? Leprosy. Alipokea ukoma. So hatari ya kukaa karibu na mtumishi wa Mungu itafanya usipokee yale mambo ya kimungu. Hebu nisomee Matthew 12 verse number 46. Mathayo 12 mstari wake ni wa 46.
Inasema hivi, alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema,
tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wamesimama nje
mama yake na ndugu zake wao hawakuwa kwa mkutano, kwa sababu mwenye anafundisha is a little boy, ni kijana tu. Ngibono yara kwa nebo sibwaito. Anaweza ongea nini mbele yetu huyu? Sasa wao walikuwa nje, kazi yao walikuwa ni nini?
wakataka kusema naye.
Wakitaka kusema naye.
Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje,
Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
wanataka kusema nawe. Akajibu akawaambia, yule aliyempasha habari,
Akajibu, yule aliyempasa habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
mama yangu ni nani? Na ndugu zangu ni akina Akawanyoshea mikono wanafunzi wake
Akanyosha mikono kwa wanafunzi wake akasema, tazama
akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu,
mama yangu na ndugu zangu
kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu
ni yule atakayefanya mapenzi ya Mungu
aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama.
aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, hata kwa jamii ni hatari sana. Ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana. Maana mtumishi wa Mungu ameinuliwa kutoka katikati hapo. Familia isipoelewa. Bwana asifiwe. Manuel, unaniangalia? Wewe umekuwa mtu mkubwa.
Ni hatari sana kwamba baba yako ndiye anahubiri hapa mbele. Ndio maana huwezi kuja na kitabu kwa sababu mnamuonanaga hapo kwa nyumba. Ndio maana nikikuuliza uandike na umekuwa mtu mkubwa. You can not write. Angalia Elisha anaandika. Hakuna kitu hatari kama mtumishi wa Mungu kuinuliwa katikati yenu na uwezi jua. Mimi nikiwa hapa kanisani sina mtoto, wote ni watoto, mpaka nyinyi, mpaka mama. Praise the Lord. Lazima, ndio maana analeta sadaka kwa miguu yangu niibariki. Akiwa na roho ya mazoea, watu watabarikiwa, wataendelea, yeye atabaki hapo hapo. Bwana asifiwe. Maana mimi nimeitwa. Tukiwa kwa nyumba, mimi ni baba, mimi ni mume. Lakini tukifika church, I don't care ni nani au ni nani. Usipopokea yale, nitakuwa mmoja kama Yesu Kristo. Nitasema mama yangu na dada yangu na ndugu zangu ni naki na nani? Ni hawa wanaosikiliza maneno ya Mungu. Yule mtu ambaye anaambia kuja na kitabu, anakuja na kitabu anaandika. Huyo ndio ndugu yangu, huyo ndio dada yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. So, familia is delicate usipokuwa careful. Sikiliza. Kupata kile ambacho kiko ndani. Na ndio maana nasema jaribu kuwa mbali na mtumishi wa Mungu. Lakini sasa watu kama mke wangu na familia yangu, wao wamejaliwa kukaa karibu na mimi. Wanajua udhaifu wangu. Bwana asifiwe. Wanajua kama ananukaga mdomo. Bwana asifiwe. Wanajua kama vile nang'orotaga usiku. Ndio kuna mtu anang'orota unafikiria mpaka ananigusa ananiambia kirake. Sasa nikiwa hapa anakumbuka vile ninang'oro. Na niliwaambia usiku kuna watu ambao akilala anarushaka paka mateke. Watu mbale bako chikichekera ara hivi. Yaani anakaa paka anafika anaanza. Unafikiria ni kukufa anakufa. Ama kuna mtu anapiga nduru usiku akiwa amelala. Mko hapa mnajifanya sahi wangwana sana. Usiku nikitembea kiroho nione vile mnararaga hapa. Mimi tu najuaga Israeli peke. Israeli yako wapi? Najuaga yeye peke yake ndio nasikiaga juzi nilisikia kile akili. Nikajua hapo ameona kilipepo fulani. Ama unasikia anasema Elisha! Bas, sasa najua ni ile ya mchana imekuja usiku. Maana nasikiaga nikiwa kwa room. Najua huyo ako kwa usiku ya kuota. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hata nisikia akitolea wengine ushuhuda nawaambia, mimi unajua huwa nasusigi namna gani? Ninaona ni kama nimeenda kwa mti kando hapo. Ninaona kabisa nimefungua nguo. Halafu nafanya kazi yangu, nikishamaliza napata kumbe ni kwa kitanda. Sasa kukaa karibu na mtumishi wa Mungu utaelewa udhaifu wake. Praise the Lord. Kwa hivyo sisemi kwamba watoto wangu hawaniheshimu, wananirespect. Mimi nikiwa hapa kanisani nikiongea wanasikia mara moja. But watu wanaweza pokea, lakini nyinyi hamtapokea kama hamtakuwa careful. Huyo ni Yesu anahubiri kwa kanisa, watu wanamsikiliza, wana hamu, lakini mama yake na baba yake wako wapi? Yaani wao ni special, so special. Mimi nikiwa kanisani hakuna mambo ya special. Nikisema watu wakuje saa 3 is saa 3. Because hapo nina operate nikiwa nimevaa kofia ya mbingu. Sema amina.